Wangu.
Shindwa pepo. Shindwa, shindwa.
Vipi mama? Vipi? Vipi tena?
Shindwa. Mungu wangu.
Mke wangu, nini tatizo?
Mume wangu, wewe acha.
Mume wangu, we acha. Mume wangu, shindwa pepo. Ni nini tatizo?
Mume wangu. Wewe acha tu. Mungu wangu. Mume wangu nimeota hiyo ndoto.
Ndoto?
Wewe acha tu. Yaani nimeota hiyo ndoto mume wangu. Acha kabisa.
Hiyo ndoto ndoto gani? Maanake wajawazito asilimia kubwa huwa na msongo wa mawazo. Inawezekana wewe mwenyewe umepitia changamoto ya mawazo na ndio maana ndoto imekupata. Na hiyo ndoto inawezekana ulikuwa unaniota mimi.
Yaani mimi nakwambia kitu cha maana, unaniambia hali ya ujauzito. Haya ujauzito huu na hiyo ndoto imeingilianaje? Yaani mimi ndoto nikakuote wewe. Yaani mume wangu bwana. Ha? Yaani mimi nakuhadithia kabisa kitu cha maana kabisa ikiwa unaniletea. Hey, Mungu wangu.
Ah, sawa. Hiyo ndoto ndoto gani ambayo wewe umeota mpaka upige makelele, si ushindwa pepo, si na nini? Hiyo ndoto gani?
Yaani mpaka mudi yenyewe yote ya kukuhadithia hiyo ndoto imeisha.
Haupo na mudi hapa. Upo na mumeo Sabi. Hayo mudi kafuata nini hapa? Unaweza kuniambia hiyo ni ndoto gani uliota?
Hiyo ndoto niliyoota ni ya kutisha. Nakwambia nimeota kuna lidude linanivaa, nakwambia linanikaba, linanizuia usoni, linanivingisha vingisha. Yaani hey, we, afu unachukulia masiala mume wangu kweli?
Hiyo ndoto. Ah, na kingine, yule ambaye ulinipigia simu ukaniambia amefika kwa ajili ya kukuangalia, Chiku, yuko wapi?
Chiku ameenda dukani. Wewe si unaona mida hii?
Aha, hapo kweli ulijua mumeo unafika na ndio maana ukaanza taratibu kuandaa mambo ya mapochopocho, mradi nifike tu niweze kula. Asante mke wangu.
Mimi nijue kama unakuja ili wewe. Kwanza kwani ulikuwa upatikani kwanza?
Kwanza simu yangu imezima. Yaani safari yote inayotoka huko kuna mapoli manini, simu yangu ikazima. Sasa unavyotakiwa uniulize kwanza pole na safari, kwa nini ulikuwa upatikani? Hayo kweli ndio masuala ya kumpokea mume wako kweli mke wangu?
Usisingizie hata simu hapa. Wewe sema umezima simu makusudi, unanisingizia simu, unaisingizia nini simu? Mimi nakujua wewe. Umenizimia simu ili ufanye mambo yako kwa uhuru.
Yaani mke wangu kufika na kufika tu bado nipokelewe na maneno mazuri kwamba mume wangu karibu, pole na safari, unaweza kunididimiza na maneno kama hayo mke wangu. Unajua mimi nimekukumbuka kweli mke wangu. Tena sio kukumbuka wewe, nimemkumbuka hata na huyo aliyokuwa tumboni mke wangu. Na kuna vijizawadi huko nimevileta. Ila yote ya yote nikishakaribia ndani nitakupatia.
Haya, karibu.
Asante mke wangu, pole.
Asante.
Pole sana mke wangu. Pole. Sio nikunyanyua maana ulivyokuwa umenimisi hata babako. Ya kukumbatiwa kumbatiwa. Pole mama, pole ulikuwa unaniwaza mimi tu, hamna lolote la kusema, sio ndoto, sio nini na nini. Vitu hivyo vitaisha. Pole mama. Pole. Mwanangu atakuwa kanikumbuka.
Wewe hujamkumbuka ya kukumbuka.
Pole mama. Ah, isee. Majirani akiwa anasemaje?
Majirani hawajambo.
Na Chiku anakuangalia vizuri kabisa.
Chiku anaangalia vizuri mdogo wangu.
Ah, isee. Lakini mimba imekupendeza mke wangu. Ah, nimerudi nyumbani. Yaani mke wangu, nitahakikisha nitakulinda kwa nguvu zote.
Dada anaongea na simu au?
Nitakulinda kwa mabaya na watu wote wanaokuletea usuda.
Hapana.
Kama kuna mtu anataka kushiriki kwenye jambo lolote kufanyia mambo ya kichawi, nahakikisha hataweza kufanikiwa katika lengo lolote lile.
Huyu shemeji. Shemeji amerudi, alafu karudi bila taarifa. Sasa mimi mbona sijui?
Niamini mke wangu.
Na dada mbona hajaniambia kama leo shemeji anarudi?
Tuko wewe utawezaje kupambana na wachawi?
Kwa lolote lile, yani mimi naamini nitahakikisha mke wangu wewe ndio utakupo.
Kwa jana mimi nimerudi kabla sijamaliza kazi yangu.
Unasimama na mimi, mimi nasimama na wewe. Hakuna kigagula, Hakuna mchawi. Kwanza yaani kama ulijui, mimi na wachawi ni vitu viwili tofauti.
Poleni, ndio mnavyodanganyana hivi kwamba yaani wewe umlinde mkeo na wachawi.
Siwapendi wachawi na mtu yote akileta habari za kichawi niko lazi kumuua.
Wewe utaweza kumlinda mkeo na wachawi wewe?
Hata mimi mwenyewe wachawi unajua hilo siwapendi kabisa, na ndio maana hata nilikimbia kijijini kwetu kuja huku mjini kutafuta maisha kwa sababu ya kuwakimbia wachawi.
Eh? Au ndo kukosa maneno ya kuongea?
Sasa wewe unavyosema utatulinda na mtoto. Utatulindaje?
Ni shemeji na yeye anaungana na mkewe,
Ah, ngoja tuone utakavyotulinda.
Nitakulinda mke wangu, niamini mwanangu, nitapigana kwa hali na mali mambo yote ya kishirikina shirikina, sababu najua watu wanapenda sana kumwona mtu akiwa na ujauzito tu wanaweza kuleta habari zao.
atamlinda na wachawi. Yaani ngoma ndo kwanza kumekucha, amlinde na wachawi, ataweza kumlinda na wachawi eh? Kwa kitu gani alichokuwa nacho pale na wewe?
Sasa mimi nitajitoa kwa hali na mali, hakuna mtu yoyote wa kuleta ushirikina wake katika swala ujauzito wa mke wangu Nonje.
Yaani yupo mweupe, kwa kitu gani alichokuwa nacho mpaka amlinde mkewe na wachawi? Sasa mwache aungane na mkewe, yaani leo ehe, yaani kwanza ninaanza na wewe shemeji, afu mkeo namalizia.
Haya bwana, kaa huko upumzike bwana.
Yaani leo msipolala nje nyie, labda mimi sio Chiku, ni binadamu tu ndani.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu, tupo nje. Mke wangu inuka, tupo nje, tupo nje.
Wewe ndio umenileta hapa eh?
Mimi nashtuka najikuta hapa, nikuulize wewe, wewe ndio umeleta huko nje?
Una wazimu. Mimi nakuletaje na hili tumbo na kubebaje? Wewe ndio umenibeba wewe, usinitanie wewe. Eh? Usikute umerudi na majini yako kutoka mgodini.
Mke wangu,
Mimi watu wa kwenye migodi nawajua bwana.
mimi mlikuwa mnaishi vipi hapa? Yaani sijaelewa. Ndio ulikuwa unalala ndani unakuja kulala nje?
Mimi hata siku moja sijai kulala ndani kujikuta nje. Wewe ndo mara ya kwanza bwana leo. Ah.
Mke wangu hapa sio pazuri.
Oh.
Chiku, ni siku nyingi sana zimepita, bibi yako amekuagiza uje mjini uje kuchukua hazina, lakini mpaka sasa hivi haujapeleka hazina yoyote ile kwa bibi yako.
Ni kweli sijapeleka hazina yoyote kwa bibi, lakini hiyo hazina ipo mikononi mwangu. Yaani mimi tendo la kutoka huku na kuifikisha kwa bibi, lakini nachelewa kwa sababu na kazi yangu bado sijaimaliza. Nikishamaliza nitaipeleka hazina kwa bibi.
Sasa unapochelewa kuipeleka hiyo hazina, kitamkuta kitu kimoja kibaya sana, hatauona mlango wa saba.
Natambua wewe ni kama mjumbe wa pili ambao unaletea hizi taarifa, lakini kama nilivyokuambia, nina kazi yangu nahitaji kukamilisha, maana dada yangu na shemeji yangu wananiletea dharau sana kwenye koo yetu. Kwa hiyo nahitaji nikamilishe jambo langu, nitairudisha hazina kwa bibi, nampelekea hizi taarifa kwamba hazina ninamletea ipo mikononi mwangu sasa.
Sasa nakwambiaje, usipoipeleka hazina Kusisitiza tu, bibi yako hatouona mlango wa saba
Nimekuelewa.
Mimi na hii ndani tuenda kuniambia vizuri imekuwaje, maana
usipopeleka hazina.
Kumekucha sasa unasema watu waje kuona.
Fanya haraka uondoke, maana hao watu, huyo ni dada yangu na shemeji yangu ambao niliwalaza nje, maana wananiletea dharau sana.
mlango umefungwa, sisi tulitokaje?
Sabi jamani. Ui.
Pole pole. Chiku. Chiku. Chiku.
Oh. Chiku fanya haraka.
Sisi tulitokaje mke wangu? Yaani mimi tunatuuliza tulitokaje sisi?
Yaani wewe uniulize mimi baada mimi nikuulize wewe.
Sasa uniulize mimi vipi sasa?
Wewe umekuja na majini yako sio bure.
Nyie zangu vipi?
Yaani Chiku.
Ndugu wangu tumekaa nje leo.
Yaani Chiku
Nyie vipi? Mnatokea nje afu mlango umefungwa.
mke wangu wewe unataka songo.
Haki ya Mungu. Yaani hadi raha, michezo raha na bado mbwa nyie mtakoma.
Ah. I say, yani nikikumbuka lile tukio la jana. Yaani naona mpaka nimerudi huko naona kama nimefuata majanga. Maanake nalala ndani na mkia nje. I say kweli ya walimwengu wa walimwengu. Ile tukio la jana I say yani maisha yake kweli jamani. Ila hapa nikikaa hapa baadaye niende kuonana na yule dogo wa Ndanda niongee naye, manake nimepigwa na kitu kizito.
Vipi mwenzangu?
Hivyo hivyo tu.
Umekaa hapa peke yako afu unaangalia ng'ambo ya barabara kuliko?
Mke wangu hata kuiangalia hiyo nyumba yenyewe sitaki wala sitamani. Kwa matukio kama yaliyotokea jana lile. Yaani kila nikiangalia nyuma naona mauzauza tu, naona yani pole. Pole mama, pole pole.
Jamani.
Pole na uchovu. Maana nilikuacha kidogo umejipumzisha pale. Nikasema sio nimwache huyu kwanza, akiamka atanikuta nimekaa hapa. Tutadiscuss yale yalotokea jana. Hivi mke wangu, ile hali ya jana ilikuwaje? Maanake tumelala ndani. Najikuta kune bonge la mwembe. Kila nikikukuruka huku kuruka mijani na kuamsha na wewe mke wangu, tupo nje. Unaniambia oh, mimi siache nipumzike. Mke wangu, ile hali sio ya kawaida.
Ujuzi niliokuwa nao
Subiri kwanza, sio kwa ujuzi niliokuwa nao, mambo ya ujuzi sio nini, sina utaalamu nao. Subiri nikwambie kitu kimoja. Maana sio, yani naweza nikasema jana na siku za nyuma. Wewe bwana, hiyo 45 yako namba yako inakubangua kichwa, sikuelewi. Jana napita mimi na mwenzangu pale nabishana bishana mambo yetu, umepita kama upepo shua. Umeona? Sijakuelewa. Mimi nikaa nawaza. Huyu bwana anafanya mazoezi, anaotaka mpira jua kali hili, au huyu bwana ameiba? Aiza huyu bwana alikuwa kwenye kichaka anapuliza mapuli yake, wamemkimbiza kwa wajomba wenyewe mnasema. Mimi nikafikiria kwa haraka haraka, huyu bwana wizi ana mawili yamebaki. Kama sio umekimbizwa na askari ulikuwa unayavuta, basi wewe ndugu yangu unautaka mpira. Umeona? Lakini wewe so yani
Taarifa nikukate kwa ujuzi niliokuwa nao sasa hivi, hili swala sio la masiala tena. Najua nikiwaambia nyie mtachukulia holela holela, hohe hahe.
Si ndio useme?
sasa nitakusikiliza, kwani ndo sikusikiliza?
Sema.
Yule dada tunayemfukuzia ambaye ni shemeji yenu sio mtu mzuri.
Yaani hapo tu, hapo tu. Kwa hiyo
Nisikilize, nisikilize. Kile kibinti kile cha kwa Nonje pale, bwana sio kitu.
Ni bangi. Kashaanza.
Usiseme nimeanza.
Ujuzi niliokuwa nao, napenda kuwapa taarifa kwamba nilikutana naye kipindi natoka kwa mama mdogo Jamila, naenda kwa mama mkubwa, mama Majanga. Nimefika nimekutana naye nikamsimamisha. Sio vitoto vya 2000. Nikamwambia kwamba dada, kiukweli nimetokea kukuelewa, lakini sijamaliza lile neno, nigeuke hivi nirudi hivi, baba hayupo, kayayuka. Naenda tena kwa mbele, hayupo. Kila anapokimbia ndugu yangu anakuja na nitokea mbele, yaani akawa kama ananiconfuse, ananichanganya ubongo kwa fuse zangu zote mbili, macho macho. Yule sio mtu mzuri.
Mimi mwenyewe ndio maana nimeshangaa, nimelala usingizi mzuri, kumbe niko nje.
Na ndio maana pale niliposhtuka mimi kwa nje na kuamsha mke wangu tupo nje, mke wangu tupo nje, wananiambia eti niache nilale, niache nilale. Mke wangu ile ni kasongo.
Hayo mambo sisi wewe ulivyokuwa haupo yalikuwa hayapo kabisa. Yaani haijawahi kunitokea hata siku hiyo, lakini haya mambo yameanza baada ya wewe kurudi. Sasa hapo ndo ninachoshindwa kuelewa mume wangu, kuna tatizo gani? Hapana.
Yaani unaniambia kwamba mimi kabla sijarudi mambo haya hayajawahi kutokea?
Hajawahi kutokea bwana. Haya yote umeyaleta wewe. Au kwa ulikotoka mume wangu kuna mtu umegombana naye au umedhulumu cha watu ndio maana umerudi, ndio maana yote haya yanatokea.
Kwa kumbukumbu yangu huko nilipotoka sijagombana na mtu, sijamdhulumu mtu, sijamtia mtu hata singi, na nilivyoondoka kule nimeaga kwamba narudi kwa mke wangu. Lakini sasa nashangaa kwa tukio kama la jana, sijaelewa hii imekaeje kwa upande wako, au ndo mlikopo unaishi hivyo huko nilipokuwa nimeondoka? Nafika tunapokelewa na tukio kama hilo, yaani mpaka mimi nimestaajabu imekuwaje?
Hapana.
Yaani nimelala ndani vizuri kabisa, najikuta nimeamka kwenye mwembe. Ah, imenistaajabisha sana. Ila cha kukushauri au tushauriane, mimi nataka hili swala mdogo wako asijue chochote. Yaani ajue tu ile alivyotuona asubuhi pale, ajue tumetoka kufanya mazoezi, nimetoka kupigisha mazoezi, pale ndio tulikuwa tunarudi.
Uongo huo. Sio kweli. Yaani mume wangu kabisa umemuona yeye mtoto mdogo ana mtoto mdogo kiasi gani? Mpaka kusema eti tumwambie tulikuwa tumetoka kufanya mazoezi. Ile asubuhi tumerudi wewe sijui na kichupi chako sijui na pensi yako ile tumbo wazi. Mimi na night dress kabisa tunamwambia mtu tumetoka kufanya mazoezi. Na mlango yeye ndo aliofungua, mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Tumetokea wapi? Ah, hapana bwana.
Sasa mke wangu, amna mke wangu, yaani unatakiwa umfiche fiche sababu anaonekana binti mstaarabu, mpole.
Ah ah. Ah. Ah.
Sasa tena akija kujua kwamba ndani kwetu kuna mauzauza ya kulala ndani, kuamkia nje, kuna miembe, kuna nini, si ataona humu ndani kuna mambo ya maajabu maajabu.
Jue wewe bwana Ndanda, yani sasa hivi nishaanza kuzoea. Una dama yangu umedanda hapa, umedanda hapa. Yaani mambo yako hayo, kuna ndugu yangu mmoja anakaa Mvute pale center anaitwa Asia na ana mambo hayo hayo. Subiri nikwambie kitu bwana Ndanda. Tumesema mwenye kisu kikali ndio atakayekula nyama. Sasa sio hivyo kwamba utumie uongo mradi umpate yule mdada. Sio hivyo, twende tu direct tuongee ukweli. Umeona? Subiri nikwambie kitu kimoja. Wewe utasikia kwa ujuzi niliokuwa nao, sio ya nini? Hauna ujuzi wowote maskini ya Mungu, na pombe na mibange na kuchanganya kuja kutuambia vitu vya ajabu.
Stop, stop.
Vipi bwana wewe? Ah.
Alifa, nisikilize, mnapotea. Siku si nyingi mkiendelea kumfuatilia yule binti mtakuja kufa. Mimi nimekiona cha mtema kuni kumtoa kanga manyoya.
Subirieni niwaambie. Kwa sababu hivi tutakuwa tunabishana kila siku, tutakuwa tunabishana. Na mimi mambo ya kubishana bishana mimi sina utaalamu nayo. Naomba niwaambie kitu kimoja, mkiwa kama ndugu zangu na nikiwa kama nimewazidi umri.
Nakusikiza.
Na nisikiliza. Ipo hivi, mimi nitamfuata shemeji yenu. Umeona? Nitamwambia baby, honey, sweetie, nataka twende kwa mashemeji zako na nitakuja naye. Hivi tulivyokaa yeye atakaa hapa katikati, mimi nitakaa au nitakaa naye hapa kwa sababu siwezi kumweka katikati yenu.
Wewe ngoja kwanza, wewe unamzungumzia nani? Shemeji yetu, shemeji yetu ndo nani? Mbona pagawa ndugu yangu? Yule mimi mama mtu wangu. Na huyu 45 mipagao anakuja kuleta taarifa hizi, muulize kwanza amekula au ndo miskanga imemchanganya na njaa?
Mama mtu wako.
Kibango, Alifa, fuse, macho macho. Msiponisikiliza katika jambo hili, mambo ya namba, mambo ya kodi tu yaweke pembeni.
Nilisema
Huu ni muda wa kuokoa maisha yetu. Yule dada kama sio jini, mchawi, Maimuna yule, watu wa baharini wale.
Au wapi?
Ah, subiri kwanza nimalize pointi yangu. Pointi yangu nimesema hivi, niongeze kama kaka, yani kama kaka katika hili kundi. Nasema hivi, mimi nitamfuata shemeji yenu, nitamleta na nitamuuliza hapa mbele yenu, baby, unayayuka? Una tabia ya kubadilika badilika? Au una tabia ya kuwa wawili wawili? Maana
Mie hiyo siku nisiwepo. Ndugu yangu, dada namuogopa yule.
Wewe umepagawa na wewe hapo umepagawa. Yule sio demu wako wewe, mbona ni yule demu wangu mimi unamletaje wakati demu wangu mimi?
wewe yani katika watu ambao wame expire, wewe ume expire. Wewe tangia mwaka 2006 mpaka leo una demu. Wewe kamiliki chombo kile. Subiri kwanza, subiri kwanza niwakatishe.
Aibu naona.
Kauli yangu ni ile ile, nitamfuata, nitamleta na atazungumza hapa.
Hata kama bwana mume wangu, haiwezekani kabisa, haiwezekani.
Na nilikuwa nataka kutoka hapa. Nilikuwa nende mkutafuta yule dogo anaitwa Ndanda. Kuna vitu nimerudi navyo hapa. Nataka nimpelekee pale mradi akafanya mambo yake. Sasa unajua wewe mjanja mjanja yule kidogo.
Ah, yule tena yule mambo mengi. Unajua tu.
Na vipi ku mwanangu anaendeleaje?
Ah, mume wangu mimi hali yangu kama unavyoona. Hapa mwenzio mtoto yule hachezi wala hatikisiki. Yaani na mwili wangu nauona mzito, yaani mwili mzito sana na tumbo lenyewe nalo lote limekuwa zito. Sasa sijajua tatizo ni nini.
Basi sawa mke wangu, hiyo hali kesho asubuhi tukiamka salama tutaenda hospitali.
Haya mume wangu, sawa, haina shida.
Basi sawa, wacha mimi ninyanyue mguu niende kumtafuta udogo.
Haya poa, baadaye.
Ubaki salama, chichi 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 chichi.
Toka, natoka.
Haya mke wangu, ukae salama.
Haya.
Ndugu zangu, usipokaa makini wote mtapotea, yaani mtakufa.